Levo kwema?
Kwema, niambie mama.
Kama kaa
Tuko vizuri sana, tunamshukuru Mungu.
kwenye mashow show hivi unahudhuria sana Baba Levo.
Kwenye nini?
Kwenye shows kama hivi. Kuna namna watu wako watakuwa wamemiss na wewe uandae show yako uwape maburudani kama haya.
Usitaki kunidanganya ili mwisho wa siku nipate hasara. Msiniigize chaka.
Kwani
Ikifika muda nitaona mimi muda huu watu naweza nikapiga show wakajaa. Lakini kuandaa matamasha kama hivi lazima uwe na hiti nyingi. Kama Jinako mwana ana hiti nyingi na vitu kama hivyo. Una hiti 4 5 eti na mimi niko kidimbu, unafanya nini?
Kuna ubaya kwani?
Baba birthday kama anakuja kukata keki.
Hivi birthday yako ni
Mimi sio mtu wa kurupuka. Bado muda wa kuweza kufanya show sehemu kama hizi bado. Yeah.
kuna namna ukijaga kwenye shows kama hivi unagundua wanapofeli wasanii wengine?
Watu si wanapendwa, si raha tu. Si ni kawaida kwa sababu mimi sinajua kama wanapendwa hata huko mtaani. Yeah.
Yani ukija kwenye show nyingi tunakutana.
Yeah.
Wasanii wengi wanafeli sehemu gani kwenye kuandaa show zao?
Wanafeli kwenye maandalizi, soundi, stage, namna ya watu wanavyoingia na vitu kama hivyo, vitu makosa ni mengi. Lakini ndio hivyo hivyo kibongo bongo ngoma inanyanyuka hiyo.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay, kuna namna fulani wasanii mkiwaga kwenye stage mnakuwa na vibe mpaka mtu anaenda extra miles, unakuta anaongea maneno ambayo pengine baadaye inakuja kumletea shida kama ilivyokuwa kwa Zuchu.
Hiyo ni kawaida nao wataalamu waache kutafsiri maneno ya wasanii. Msanii akisema kwamba nimekaa sehemu na binti mkali, nikitoka hapa naenda kula. Wewe unaenda kutafsiri kwamba ni kula nini? Sio kazi yako. Si kama unanielewa. Wewe ushaona wanaenda kufanya mapenzi, kasema kula. Wewe ushatafsiri. Waache kutafsiri maneno ya wasanii. Wawaite wasanii wenyewe watafsiri. Msanii akitukana live hiyo kweli. Lakini msanii kaongea fumbo, sio kazi yao kufumbua mafumbo.
Okay. Tuliona comment ya Mwijaku aliwasifia Zanzibar kumfungia Zuchu.
Mwijaku ni nani? Acha kuongea takataka hii.
Mwanao.
Siniambie mtu wajinga wajinga.
Okay, niambie hivi Baba Levo. Wewe umekuwa ni mtu ambaye siku zote unazungumziaga kitu kwa upande ambavyo unakiona wewe, sio kwa utimu wala nini. Niambie kuna namna fulani unahisi BASATA wanakosea kwa asilimia kubwa wanapofungia wasanii?
Hapana, BASATA sasa hivi haikosei.
Oh, yeah?
BASATA sasa hivi ikikupiga pini ni umekosea kweli. Yule mzee Mapana Mungu amweke sana. Tofauti na huko nyuma ilikuwa kosa sio kosa ushapigwa pini. Lakini this time hapana. This time wanaangalia kweli umekosea na unaadhibiwa kama umefanya makosa.
Oh, yeah? Baba Levo umekuwa wise sana tangu uanze kufanya vipindi na ni umeanza muda mrefu actually, lakini nakuona unakuwa day after day na unakuwa wise sana. Unaongea vitu ambavyo vina make sense. Niambie leo hii kwa mfano ALIKIBA akatangaza dau kwenye Crown FM au TV kwamba uende kufanya kazi kule. Upo tayari kwa ajili ya kutetea career yako ya utangazaji?
Mimi siwezi kumwacha Diamond Platnumz mpaka anifukuze Diamond. Mpaka anifukuze na anifukuze niite ndugu jamaa mashehe mapadri waniombee msamaha ishindikane. Ndio naondoka kwa Diamond. Sitoki kwa Diamond mpaka anifukuze kama mbwa ndio nitatoka. Sitoki. Na akinifukuza naita watu wanisaidie kubembeleza.
Oh, yeah?
Yeah.
Kwa hiyo Diamond aamini kwamba wote watamwacha ila sio wewe.
Mimi sitoki.
Okay. Wakati unasikia kwamba ALIKIBA amefungua redio pia uliona ni kama upinzani kwenye biashara zao?
Hapana, ni biashara ya kawaida tu. Redio ziko nyingi. Haiwezi kuwa upinzani wa Wasafi. Redio ziko nyingi. Kuna maredio, kuna Clouds FM, Mjini FM, Swinini, RFA. So ni biashara tu kama biashara zingine.
Okay.
Yeye yeah, ajibrandi. Biashara mkate ni mkubwa, tugawane wote.
Oh, yeah. Kuna baadhi ya watu wakati umeweka wazi kesi yako na Harmonize wakasema wewe unafuata nini kwa Harmonize huo ukaribu wakati wana migongano ya kibiashara na Diamond. Same kwa Abdu Kiba na Diamond Platnumz, watu wanamshangaa kwa nini anamfuata Diamond Platnumz. Wewe kama
Mimi siwezi kumfuata Harmonize. Mimi nakutana naye tuna kasino, tunacheza kasino, ni kasino.
huo ukaribu wenu mpaka mna
Mimi siwezi kuwa na ukaribu naye wa aina yoyote tofauti na huo.
Oh, yeah.
Lakini swali langu nilikuwa nalipeleka moja kwa moja kwa ukaribu wa Diamond na Abdu Kiba.
Ni kawaida tu, ni wasanii hawajawahi kugombana. Diamond ashagombana na Abdu Kiba? Hajawahi. So ni vitu vya kawaida tu kama wasanii wanafanya kazi. So that enough.
Kwako unaona ni sawa sana kuendelea kuwaweka?
Sahihi tu, sahihi.
Hata sijamaliza swali shehe.
Wala sioni kama ina ubaya. Ni sahihi.
Mimi siko huko. Ninasema unaona ni sawa sana kuendelea kuwaweka kwenye upinzani wa kimuziki ALIKIBA na Diamond.
Ni sawa.
Ni sawa? Oh yeah?
Waendelee kupambana mpaka mwisho tuone nani atatoka jasho.
Oh yeah? Sasa mimi nasemaga hivi, mpambano wa Diamond na ALIKIBA unakaa kwenye mafanikio ya muziki au kipaji walivyonavyo, vipaji walivyonavyo?
Mimi nadhani ni talanta na pia na maneno ya mashabiki ndio yanachochea upinzani wa Diamond na ALIKIBA, lakini kiupande wa mafanikio Diamond amemwacha mbali.
Okay.
Diamond ana hela nyingi sana. Sasa bora hivi ALIKIBA ameanza zake kuwekeza naye kwenye biashara naye atapata mahela kwa sababu watu wanampenda ALIKIBA. Yeah.
Okay. Wakati Zuchu anasema ameachana na Diamond, ulikuwa disappointed?
Kwa nini waachane? Nilikuwa disappointed kwa nini Zuchu waachane na Diamond? Na wakati umeona kabisa ni sehemu ambapo Diamond anakaa nasikia furaha akiwa na Zuchu ana raha. Na mimi nataka kumuona mzee wangu akiwa na raha, Diamond Platnumz Lukuga. So imekaa hivyo. Mimi nashukuru sana.
Asante. Baba Levo kwema?
Kwa maana niambie mama.
Kama kaa.
Tuko vizuri sana, tunamshukuru Mungu.
Kwenye mashow show hivi unahudhuria sana Baba Levo.
Kwenye nini?
Kwenye shows kama hivi. Kuna namna watu wako watakuwa wamemiss na wewe uandae show yako uwape maburudani kama haya.
Usitaki kunidanganya ili mwisho wa siku nipate hasara. Msiniigize chaka.
Kwani
Ikifika muda nitaona mimi muda huu watu naweza nikapiga show wakajaa. Lakini kuandaa matamasha kama hivi lazima uwe na hit nyingi. Kama Jinako mwana ana hit nyingi na vitu kama hivyo. Una hit 4 5 eti na mimi niko kidimbu, unafanya nini?
Kuna ubaya kwani?
Labda birthday kama unakuja kukata keki.
Hivi birthday yako ni
Mimi sio mtu wa kurupuka. Bado muda wa kuweza kufanya show sehemu kama hizi bado. Yeah.
kuna namna ukijaga kwenye shows kama hivi unagundua wanapofeli wasanii wengine?
Watu si wanapendwa, si raha tu. Si ni kawaida kwa sababu mimi sinajua kama wanapendwa hata huko mtaani. Yeah.
Yani ukija kwenye show nyingi tunakutana.
Yeah.
Wasanii wengi wanafeli sehemu gani kwenye kuandaa show zao?
Wanafeli kwenye maandalizi, soundi, stage, namna ya watu wanavyoingia na vitu kama hivyo, vitu makosa ni mengi. Lakini ndio hivyo hivyo, kibongo bongo ngoma inanyanyuka hiyo.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay, kuna namna fulani wasanii mkiwaga kwenye stage mnakuwa na vibe mpaka mtu anaenda extra miles, unakuta anaongea maneno ambayo pengine baadaye inakuja kumletea shida kama ilivyokuwa kwa Zuchu.
Hiyo ni kawaida nao wataalamu waache kutafsiri maneno ya wasanii. Msanii akisema kwamba nimekaa sehemu na binti mkali, nikitoka hapa naenda kula. Wewe unaenda kutafsiri kwamba ni kula nini? Sio kazi yako. Sio kama unanielewa. Wewe ushaona wanaenda kufanya mapenzi. Kasema kula. Wewe ushatafsiri. Waache kutafsiri maneno ya wasanii. Wawaite wasanii wenyewe watafsiri. Msanii akitukana live hiyo kweli.